Now on a rather disturbing story in Kakamega County, where grief has engulfed Malinya village in Ikolomani, Kakamega County, after a 38-year-old woman was burnt to death in a suspected arson attack at her home. The incident, which occurred on Tuesday night, has left the community in shock as police launch investigations. Neighbors revealed that the door was locked from the outside, pointing to the possible foul play, even as some alleged that her boyfriend could be behind the incident. They remembered the deceased as a quiet and respectful woman, calling on the police to take swift action and ensure those responsible are brought to justice. The body has been transferred to Kakamega County Referral Hospital mortuary, and investigations into the incidents are ongoing.
Mwendo wa saa 4:30 nilipigiwa simu, msichana wangu amechomeka. Ndio nilitoka nyumbani haraka hiyo, nilikuja nikapata yenyewe amechomeka kila mahali. Nilipata hata nyumba bado ilikuwa na moto. Nilishangaa. Na huyu mtoto ni mtoto mpole, sijui ni nini, sijui amechomekaje. Serikali iangalie, ikuchunguzie, kujue ni nini imeua huyu mtoto yangu.
Nilikuwa na huzuni juu nilikuwa nimelala saa 11, nikafungua Facebook, nikaona wameandika, wamepost, wanasema Willis Shikoye amechomewa kwa nyumba. Nikajaribu kupigia jirani yangu simu nikamuelezea. Ilipofika 5:30 ikabidi nikuje huku, nikuje nithibitishe. Juu huyu msichana achokosangi mtu, ni mtu anajishughulikia, ni mtu anajitafutia. Nilipofika hapa 5:30 nikapata kweli nyumba mabati iko chini, moto unawaka. Wakawa wamesema tusiingie ndani, nikachungulia kwa dirisha, nikaona mtoto wa mwenzangu amechomeka, amejikunja vibaya sana.